Hebu tufanye kitu kwa ajili ya kuwapa zawadi wakazi wa Manyatta. Mkuu wa mkoa nadhani umenisikia, na TARURA mkoa wa Arusha nadhani umenisikia. Tumpe mama zawadi ya kusema tunakushukuru kwa utumishi wako kwa wananchi wa Tanzania, lakini na wana Manyatta pia. Nadhani hata barabara hii tunaweza tukaita jina yake Anna Mghwira Road kama Arusha sijui. Asante, nadhani mkuu wa mkoa hiyo imeshapita. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru na niseme Bwana ametoa, Bwana ametwaa, apumzike kwa amani mama yetu Anna Elisha Mghwira.
Lakini alijithibitisha kwa matendo yake, na hivyo jamii kila mahali, kuanzia kanisani mpaka kwenye siasa, wakamwona ni mtumishi bora. Na la tatu ni swala la kujituma bila kulalamika, bila kunung'unika. Maana manung'uniko katika dini yetu ya Kikristo ndio yaliyonyima wana wa Israel kufika nchi ya ahadi. Naamini katika dini zingine wana mifano ya namna ile. Malalamiko hayajawa baraka. Unaweza ukalalamika tangu jua linapochomoza mpaka jioni, lakini haitakusaidia. Mama yetu, kwa historia niliyoisikia na nilivyomfahamu, kwa sababu muda fulani tulikuwa chuoni wote hapo Makumira, ni mtu aliyesonga mbele, hakukata tamaa, hakulalamika. Na najua kidogo sana kwenye utumishi wake wa serikali alipokuwa mkuu wa mkoa pale Kilimanjaro. Maisha hayakuwa rahisi, lakini hakukata tamaa, alisonga mbele na kushirikiana na wenzake vizuri, na ikawa siri kubwa ya malalamiko. Je, ni legacy gani ambayo utaondoka nayo tunapoenda kuulaza mwili wa mama yetu Anna Elisha Mghwira? Mungu ambariki, Mungu amtunze, Mungu amlaze mahali pema. Lakini watoto, familia, jamaa na sisi viongozi wa serikali, bila shaka kuna jambo la kujifunza kwa mama wetu huyu.
Sisi kama ndugu zake, ukienda kwa Anna lazima ulikuwa una jambo la makususi la kumweleza, na alifanya kwa vitendo. Alipokwenda kazini, ofisini, maandalizi yalifanyika nyumbani. Ilikuwa ni kituo cha fikra, ni kituo cha mipango, ni mahali ambapo alikutana na watu mbalimbali wengi ambao aidha walikuja kwa ushauri au walikuja kupata taarifa ya yale ambayo alikuwa anakusudia kufanya au changamoto ambazo alikuwa anakutana nazo. Anna hakuwa na muda wa bla bla. Anna hakutoa nafasi kabisa katika mambo ya binafsi. Kwa vitendo, muda wake mwingi. Kwa alipotoka nyumbani alikuwa anaenda kutekeleza kile alichokiandaa. Na sisi kama familia tunamshukuru kwamba amekuwa kama nembo ya utendaji mzuri, uaminifu kama mlivyoeleza. Lakini mimi naomba tukitoka hapa kila mtu angalie ni kwa kiasi gani katika kazi zetu kwa vitendo tunafanya kazi. Maana tunachukulia nyumbani, tunarudi kupumzika tu, basi kesho tena tutakwenda ofisini na hivyo kama kawaida. Lakini Anna nyumbani kwake ilikuwa ni kliniki, ilikuwa ni maabara ya maandalizi ya mambo yote, na alifanikiwa nafikiri kwa jinsi hiyo. Basi na sisi tutakosa hilo, lakini tunamshukuru pia kwamba Mungu alimpa nafasi, ingawa katika miaka michache aliweza kufanikiwa mambo mengi, na hii ndio tunamkumbuka milele.
Mheshimiwa Anna Mghwira, kama wote mnaofahamu, alikuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro mpaka tarehe 15 Mei mwaka huu. Kwa hiyo ni miezi yapata miwili na kiasi alikuwa amestaafu kutoka kwenye utumishi wa umma kama mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro bado wanakumbukumbu naye, bado wanamkumbuka kwa mengi ambayo amefanya nao akiwa kiongozi wao. Yamesema mengi na waliotoa salamu za rambirambi hapa, sitapenda kuyarudia, lakini Baba Askofu umesema kitu kinachoitwa legacy. Sasa kila mmoja anaweza kutafsiri ni legacy gani Mama Mghwira alikuwa nayo au ameiacha kwa pale mkoani Kilimanjaro. Kwangu mimi ambaye nimekuwa mrithi wake, aliyenikabidhi ofisi, ambaye nilikuwa nawasiliana naye tangu amestaafu na hata kabla ya mauti yake, niseme kwamba huyu mama alikuwa ni mwalimu. Kwangu mimi namchukulia kwa tafsiri ya legacy kwamba ni mwalimu, kwa sababu kwa muda mfupi nimejifunza mengi kutoka kwake. Nimejifunza unyenyekevu wake, nimejifunza ukarimu wake. Hakupenda kunificha maarifa, hakupenda kunificha mbinu alizozifanya kuongoza mkoa wa Kilimanjaro. Kwa maana hiyo niseme kwa tafsiri yangu nilivyomtafsiri, kwangu alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo nimempoteza mwalimu. Nilikuwa bado ninamhitaji, lakini sasa kama ilivyo taratibu za Mwenyezi Mungu amemhitaji zaidi. Lakini kingine niseme kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro walimpenda sana. Muda mfupi nimekaa pale, nimetengeneza tafsiri kwamba wananchi wa Kilimanjaro walikuwa na mapenzi naye. Lakini hata mimi wakati ananikabidhi alinieleza mengi ambayo alikuwa anatamani ayafanye, lakini muda wake wa kustaafu kama umefika, hakuweza kuyafanya na akaniomba niyafanye baada ya kustaafu. Kwa hiyo alikuwa na mapenzi nao, lakini pia na wananchi wale niliwaona walikuwa na mapenzi na huyu mama. Mwenyekiti wa mkoa yuko hapa ni shahidi. Chama cha Mapinduzi kilimpa ushirikiano wa kutosha, na kila nilivyokuwa nikiongea nao kwenye mikutano ya chama nilikuwa naona kabisa hawa watu walikuwa na mapenzi naye, lakini zaidi nadhani walikuwa wanashukuru na kuthamini kazi aliyowafanyia. Kingine ninachokikumbuka vizuri sana, kwa niaba ya wakuu wa mikoa ambao wako hapa na wale ambao hawako hapa, ni dhahiri kabisa kwamba mama alikuwa na ushirikiano mkubwa sana na wakuu wa mikoa wenzake.